Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika kutuonesha kwamba huyu ndio mumin ama huyu ndio mtu ambaye kwamba anayo imani ya kisawasawa, ni katika hadithi ambayo kwamba ameiashiria Mtume alayhi salatu wassalam alipotuambia, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, mkamilifu wa waumini kwa imani ni yule mzuri wao wa tabia. Kwa nini Mtume alayhi salatu wassalam kuiambatanisha imani na tabia? Ni kutuonesha kwamba hunu Uislamu tunaoishi ndani yake ni dini ambayo kwamba ina msukumo mkubwa na ina mchango mkubwa katika suala zima la tabia. Muislamu yoyote ambaye kwamba hana tabia mzuri, basi huyo hana imani mzuri. Ili uwe na imani mzuri, lazima uwe na tabia mzuri. Bali Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam katika dawa yake amesilimisha ulufu ya watu, si kwa miujiza yake, si kwa makaramati aliyokuwa nayo, si kwa chingine chochote, bali aliwasilimisha watu kwa zile tabia zake ambazo kwamba alikuwa akizionyesha katika jamii ya wanadamu, bali katika jamii haswa ya watu wa Makka, ndipo akaweza kufaulu bwana kama huyu alayhi salatu wassalam. Kuna suala watu ulizungumza, lakini uhakika wake ni hivi. Watu wasema kwamba Uislamu ni tabia. La, Uislamu ni Uislamu na tabia ni kitu chengine. Ushahidi wa maneno haya ni kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwenye hadithi nyingine atuambia, idha atakum man tardhawnahu dinahu wa khuluquhu fazawiyuhu, akiwajilia yule ambaye kwamba mutaridhika na yeye dini yake na tabia yake, basi muozesheni, kuonesha kwamba Uislamu ni kitu kando na tabia ni kitu kando. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.